Jua kwamba ninaenda kuanza maisha. Umeona mshahara wako wa kwanza umeingia. Mwenye akili amechukua mshahara amepeleka sadaka kanisani. Mwenye akili amesema ngoja ninunue mama yangu kanga, ninunue kitenge, ninunue shamba la ninunue shati la baba yangu, niende kwa mjomba wangu. Tumewapa siku 14. Kuna aliyeenda kuishia ba. Kuna aliyeenda kwa wazazi kwamba namshukuru Mungu nimepata kazi. Kuna aliyeenda kwenye kaburi la mama yake, kaburi la baba yake, makaburi ya babu yake, ya bibi yake. Kuna mpumbavu ambaye siku 14 ameenda kuzura mjini. Hamko sawa. Hamko sawa. Mko tofauti. Kuna anayetokea nyumba baba ni mkuu wa mkoa. Kuna anayetokea nyumba mjomba ni katibu mkuu. Kuna anayetokea nyumba shangazi ni mkurugenzi wa halmashauri. Kuna anayetokea nyumba mjomba ni waziri. Kuna anayetokea nyumba babu ni katibu mkuu. Vyeo vyote vinapita. Sasa ni maisha yako wewe. Yatengeneze ya kwako. Huyo mjomba wako, shangazi yako, bibi yako mwenye cheo kinachokereketa kinakuwa kielele cha kuhama, mwambie akwambie alianzia wapi kazi. Alianza na katibu mkuu? Alianza na waziri? Alianza na ukuu wa mkoa? Alianza na ukurugenzi? Papo mahala alipoanzia, nenda ukaanze kazi. Ipende kazi yako, iheshimu kazi yako, itunze kazi yako, itukuze. Nenda ukalelewe na Facebook. Nenda ukalelewe na Instagram, kalelewe na TikTok. Nenda ukalelewe na WhatsApp. Ufanye ujinga kwenye magrupu ya WhatsApp. Una debate na wenzako ambao wanatafuta kazi, wewe umeipata uanze kuichezea. Tukana watu serikali, tukana serikali ambayo inakuajiri, imekupa heshima. Kama mwanaharakati wa kutukana viongozi hao ulionao huko kwenye kazi, ukasahau kwamba umekaa nyumbani miaka 5 kuwa na kazi, miaka 10 kuwa na kazi, umeipata ukaacha kuithamini. Ng'ombe huthamini mkia wake unapokatwa, utaipoteza, utaililia. Utaolewa, utaoa, mtagombana na huyo mwenzako, utagombana kazi yako. Avoid, usigombane na hiyo kazi. Asije akatokea mtu mjinga akakudanganya. Si unanielewa? Using'onge mtu kwa sababu na mjomba wako ana cheo. Anaweza akapiga simu ukapata uhamisho. Vyeo havidumu. Anza kutengeneza kesho yako wewe mwenyewe kwamba nimepata kazi, iheshimu, ipende, itukuze. Unatukuza Mungu wa mbinguni aliyekuumba, unatukuza kazi yako. Si unanielewa? Ukianza ujinga wa kwanza, mjomba nimepangiwa Ludewa, nataka nihame, wewe ni mpumbavu mkubwa. Umesahau kwamba ulikuwa nyumbani umekaa miaka 10 huna kazi. Una nyuma una mbele. Umepata kazi leo, ithamini. Unakaa kwenye ujinga, unaanza kutunga uongo. Naumwa moyo, naomba nikae karibu na hospitali. Kabuku chumba Muhimbili, uende ukakae hospitalini. Nenda kabuku chumba Benjamin Mkapa. Fanya kazi yako, ipende. Serikali inatukanwa kushoto na kulia kwa sababu ya watu wajinga kama wewe. Unapata kazi uithamini. Alafu kesho unaanza kuandika kwenye mitandao kwamba serikali inaajiri watoto wa viongozi. Kuna mtoto wa kiongozi hapa? Umepata kazi, ithamini, ipende. Serikali inafanya analysis. Mnaangalia ni maeneo gani yana watumishi, wapi hatuna walimu, tumejenga vituo vya afya, tumejenga hospitali, tuajiri watu waende. Ukipata kazi, umepata cheki namba, watengeneza mpango wa kuhama. Wewe ni mpumbavu. Katika vitu vyote kwenye kumwambia Mungu, badala hata useme kwamba ngoja nifanye kazi mwaka mmoja niende nikajiendeleze niombe kusoma, unaomba kuhama. Huko niliko mazingira sio rafiki. Na ulikuwa unakaa kwa bibi yako. Sio rafiki. Sio rafiki kwenye mshahara wako wewe. Ulikuwa umekaa nyumbani kwa mtu unakula bure unasimangwa. Leo umepata kazi yako huithamini. Unasema sio rafiki. Umepata kazi, baba WhatsApp, mama Instagram, babu Facebook, bibi TikTok. Utakuwa taira wa maisha yote. Utakuwa jinga, mbumbumbu, kiberiti ngoma, kipindupindu, mavi ya kuku, uhalwa. Sichekeshi na naomba mtu asicheke. Kacheke nyumbani kwako na hawala yako. Mnanielewa?
Umecheka miaka yote unatafuta kazi, umekuja hapa kuchekesha mtu? Ukacheke huko nyumbani kwako huko. Sasa mna miji. Nenda ukacheke huko. Nenda chooni uchukue simu yako ucheke. Una watu huko TikTok wa kuchekesha, sio hapa. Thamini hii kazi umeipata.